Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Ikiwa zimebaki siku chache dirisha dogo la usajili lifungwe, hatimaye siku ya leo tumeweza kushuhudia kikosi cha timu ya soka Yanga ama timu ya Yanga kimeweza kukamilisha usajili wa beki kisiki anayetokea katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar inayopatikana mkoani Morogoro maeneo ya Manungu. Huyu si mwingine ni Dickson Job, ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana. Tumemshuhudia ameweza kuaminika katika kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar akiwa na umri mdogo. Ni moja kati ya zao la Serengeti Boys, ambapo tunaona Serengeti Boys ni moja kati ya timu ya vijana ya nchi ya Tanzania, ambapo aliweza kuanza kucheza soka lake la kulipwa katika timu ya soka ya Serengeti Boys chini ya miaka 17, yani under 17. Na sasa tunaona mchezaji huyo ameweza kuwavutia mabosi wa kikosi cha timu ya soka Yanga. Ifahamike tulishuhudia mchezaji anayefahamika jina Kibwana Shomari ni moja kati ya mafulbeki ambao waliweza kusajiliwa katika kikosi cha Yanga katika dirisha kubwa la usajili, na mchezaji huyu aliweza kusajiliwa akitokea katika klabu ya Mtibwa Sugar akiwa na umri mdogo, basi ameweza kuonyesha kiwango safi. Na sasa mabosi wa Yanga ambao hasa wengine ni GSM wameweza kuvutiwa na kiwango cha Dickson Job, ambapo mchezaji huyu ni moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wameweza kuwa na mafanikio makubwa akiwa na umri mchache. Tuliweza kumshuhudia Dickson Job aliweza kuingia katika kinyang'anyiro cha mchezaji bora chipukizi kwa mwaka 2019 2020, lakini kwa upande mwingine tuzo hiyo aliweza kukosa na kushika nafasi ya pili, lakini ni beki ambaye kwa sasa ameweza kujizolea umaarufu sana. Kikosi cha Yanga kimeweza kumuongeza kwa sababu mabeki waliokuwepo wanne, yani tukienda kumwongelea Juma Makapu Saidi, nenda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Abdalla Shaibu Ninja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Lamine Moro, bila kumsahau Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kwa upande mwingine ukuta wa Yanga tunaona unategemewa sana na Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro, na mabeki wengine wameshindwa kuwapa changamoto mabeki wao. Sasa Dickson Job anaamua kuongezwa katika kikosi cha Yanga ili kuhakikisha kwamba anakuja kuwapa changamoto ukuta huo wa Yanga. Lakini kwa upande mwingine tunaona Yanga wanafanya usajili huu kwa sababu ni usajili muhimu katika kikosi chao kuimarisha ulinzi, na tunaona ligi kwa sasa imekuwa ngumu sana. Ukiangalia timu yote ile inahitaji kupata matokeo, na ukiangalia katika mzunguko wa ligi tunaona Yanga wana michezo mingi, wanashiriki kombe la Azam Federation Cup, Yanga wanashiriki kombe la ligi kuu Tanzania bara, na tunaona wametoka katika kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo kikosi cha Yanga tunaona kwa sasa kinaimarisha usajili muhimu ili kuhakikisha kwamba kinafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara na kutoa changamoto kwa timu pinzani ambazo watakutana nazo. Sasa Dickson Job ni Yanga, na tutashuhudia muda wote kupitia ukurasa wa Instagram wa Yanga wataweza kumtambulisha mchezaji huyu kama mchezaji wa timu ya soka Yanga, kwa sababu tumemshuhudia kwa sasa yupo katika timu ya taifa ya Tanzania, ambapo timu hiyo inajiandaa kucheza mchezo tarehe 12. Mchezo huo ni wa kumwaga Agrey Morris, moja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri katika kikosi cha Taifa Stars ama timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo mchezaji Dickson Job naye ni moja kati ya wachezaji ambao wameweza kuitwa katika kikosi hiyo. Kwa hiyo kwa sasa tunavyoongea yupo Dar es Salaam, na muda wote tutamshuhudia Dickson Job akivaa uzi wa njano na kijani, yani anakuwa mwananchi halisi. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unamwongelea vipi Dickson Job, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao waliweza kuiongoza timu ya taifa ya under 17 kuchukua kombe la CECAFA na kuisaidia timu hiyo kufuzu mashindano ya Afrika katika mwaka 2017. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako wewe unamwongelea vipi usajili huu, kwa sababu tumeshuhudia mchezaji kama Kibwana Shomari ameweza kufanya vizuri akiwa na Yanga, na huyu ni mchezaji mwingine anatokea Mtibwa kuja kujiunga na Yanga. Tuambie kwa upande wako, je, ataweza kuwapa changamoto wakina Lamine Moro na Bakari Nondo Mwamnyeto? Asante, bye bye.